What's good mwana SnS, karibu tena kwenye Tano Kali, sehemu ambayo nakuletea matukio matano makubwa ambayo yametokea duniani katika sinema, muziki, michezo na vitu vingine vinavyoleta burudani na raha katika maisha yako. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker SK Turwa Wizi, na leo nilicho nacho sasa tunaanzia Hollywood ambako live action ya Moana imeanza kwa kusuasua na kuibua maswali mapya kuhusu remakes za Disney. Kisha tunaangalia filamu mpya ya AI Odysseus The Fall inayojaribu kupanda kwenye wimbi la The Odyssey ya Christopher Nolan, yani kupitia kiki hiyo. Pia Jay-Z ameandika usiku wa kihistoria Yankee Stadium licha ya show kuchelewa kwa karibu masaa 3. Matt Damon naye anazungumzia maisha, familia na safari ngumu ya kuigiza kama Odysseus. Na mwisho tunaenda kwenye kombe la dunia ambako Sergio Aguero amesema Lionel Messi hajali rekodi binafsi, yeye anachotaka ni kuifikisha Argentina fainali. Sasa tuanzie Hollywood. Nakumbuka nilikuletea story last episode kwamba kuna matarajio makubwa sana kampuni ya Disney kuhusiana na filamu ya Moana kwamba itaingiza pesa za kutosha. Je, matarajio hayo yamefikiwa ama mambo yanakwendaje? Disney ilitarajia Moana kurudi baharini kwa kishindo baada ya mafanikio makubwa ya Lilo and Stitch iliyofungua kwa dola milioni 183 ndani ya siku 4 na baadaye kuvuka dola bilioni 1 duniani. Live action ya Moana ilionekana kuwa moja ya filamu ambazo zingekuwa salama kwa studio hiyo, lakini box office imeleta picha tofauti. Licha ya matarajio ya Disney kuwa filamu hiyo ingeanza kwa zaidi ya dola milioni 60 Marekani na tracking ya awali kuonesha huenda ingefikia mpaka dola milioni 75, Moana imefungua kwa dola milioni 43 pekee Amerika Kaskazini. Kwa filamu yenye bajeti ya dola milioni 250, huu ni mwanzo unaoibua maswali makubwa. Tatizo kubwa linaonekana kuwa ni timing. Moana ya kwanza ya mwaka 2016 imekuwa moja ya filamu pendwa zaidi kwenye Disney Plus, na Moana ya pili nayo ilivuka dola bilioni 1 baada ya kutoka Novemba mwaka 2024. Lakini kwa baadhi ya watazamaji huenda live action hii imekuja mapema mno. Watu bado walikuwa na kumbukumbu mpya ya Moana ya pili na huenda hawakuwa na kiu kubwa ya kurudi tena kwenye hadithi hiyo ndani ya muda mfupi. Pia ushindani haukuwa mwepesi. Familia zilikuwa na options nyingine kama Toy Story ya 5 na Minions and Monsters, hali iliyoweza kugawanya audience ya watoto na wazazi. Lakini si kila kitu ni kibaya. Ingawa critics wameipokea kwa shingo upande, ikiwa na asilimia 34 Rotten Tomatoes, watazamaji wameonekana kuipenda zaidi. Filamu imepata A Cinema Score A+ kutoka kwa watazamaji walio chini ya miaka 18 na asilimia 90 audience score kwenye Rotten Tomatoes. Kwa hiyo matumaini ya Disney yapo kwenye kile kinachoitwa legs, yani filamu kuendelea kuingiza pesa taratibu baada ya opening weekend. Lakini ujumbe wa soko uko wazi kwamba si kila animated classic inaweza kurudi kwenye live action na kufungua kwa kishindo. Wakati mwingine ile hamu, nostalgia inahitaji muda. Na kwa Moana swali si kama watu wanaipenda franchise hii, swali ni kama Disney ilirudisha haraka mno. Kwa hiyo hiyo imekuwepo concern kwamba watu ukiwapa back to back content kuna namna wanachoka. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo wa kuweza kupata energy nyingine ya kuangalia kinachofuata. Kwa hiyo tusubirie tuone kwenye kila wanachokita leg kama itaendelea kuingiza pesa taratibu baada ya opening weekend, kwa sababu inamata sana hiyo ile wiki ya ufunguzi katika haya masuala ya box office. Je, unazitazama filamu za AI? Bila shaka kama wewe ni mtu wa kubrowse sana kwenye Instagram utakuwa unakutana nazo, and sitasema uongo, mimi huwa nazienjoy sana, zinakuwa na story nzuri sana, na kuna platform nyingi sana ambazo zimefunguliwa ambapo wanakutoa Instagram na hao jamaa wanatangaza kweli kweli, wameweka budget kubwa, wanakuwa wanakutease na zinakuwa ndefu hata asilimia ama dakika 25 somewhere hapo, utavutiwa tu kwenda kutaka kujua mwendelezo wake ukoje. Lakini ukienda kwenye zile application inabidi ulipie.
Na kama unataka kutazama bure, basi utatazamishwa matangazo mpaka yatakukera. Lakini hizi AI movies zinafanya vizuri sana na it's scary kwa soko la filamu. Sasa kwenye story hii ni kwamba wakati Christopher Nolan akiandaa kutikisa dunia na The Odyssey, kampuni mpya inayotumia artificial intelligence ama AI kutengeneza filamu ndefu imeamua kuingia kwenye uwanja huo huo. Kampuni hiyo inaitwa Fountain O na imetangaza filamu yake ya pili, Odysseus The Fall, filamu ya AI inayotumia hadithi ile ile ya shujaa wa Kigiriki Odysseus. Tofauti ni kubwa. Nolan anatengeneza The Odyssey kwa bajeti ya karibu dola milioni 250 ikiwa na mastaa wengi sana kama Matt Damon, Anne Hathaway, Tom Holland, Zendaya, Robert Pattinson, Lupita Nyong'o, Jon Bernthal, Travis Scott na Charlize Theron. Lakini Odysseus The Fall ya Ash Kusher inakuja kwa bajeti ya makumi maelfu ya dola tu na inategemea AI kuchukua nafasi ya actors, sets na cameras. Kwa mujibu wa Fountain O, filamu hiyo ina dakika 135. So it's a full length movie. Haitaki tu kurudia safari ya Odysseus. Inaichukua kama kumbukumbu iliyovunjika ya mtu anayezama katika dakika zake za mwisho, safari ambayo si adventure ya kawaida, bali ni majaribu ya nafsi, majuto na kile alichofanya ili kurudi nyumbani. Kinachovutia zaidi ni falsafa nyuma yake. Kusher anasema AI sio tishio kwa storytelling, ni njia ya kupunguza umbali kati ya mtu mwenye story na uwezo wa kuitengeneza kwa filamu. Kwa maneno mengine, AI inatoa fursa kwa watengenezaji wa filamu ambao hawana budget kubwa ya studio, lakini wana idea ya kusema. Fountain O inatumia mradi huu pia kuonesha uwezo wa software zao na vifaa mbalimbali vya AI. Wametaja matumizi ya Kling kwa kutengeneza picha, yani image rendering, Google Nano Banana kwa kutengeneza imagery na core frames, na Claude kwa editing ya lugha, Gemini kwa research, na wanatumia ubunifu wao wenyewe kwa kufanya blocking pamoja na frame accuracy na vile vile kutengeneza ile wanaita ni world modeling, au sio? Kwa hiyo hapa hawa jamaa wanafanya jaribio la biashara, teknolojia na vile vile sinema kukutana somewhere. Na kwa kuwa inatoka kipindi kile kile cha The Odyssey ya Nolan ambapo itakuwa inaingia sokoni, Fountain O inataka watazamaji walinganishe upande mmoja wa filamu ambazo zimetengenezwa kwa binadamu kabisa, yani ultimate human production, na upande mwingine mtu mmoja akishirikiana na AI. Sasa hii I'm telling you, kwa namna ambavyo naona jinsi watu wanavyozipenda hizi filamu za AI, wanamtania sana mke wangu Baby Sky. Kila siku namuona kwenye simu akitazama hizi filamu za AI, kwa sababu kiukweli unaweza ukawa unahisi ni upuuzi kwamba hakuna human connection au wewe Sky ni mtu unayependa sana masuala ya AI. Hapana bana, hizi filamu za AI zina catchy, zina story nzuri nzuri sana na ambazo sababu sauti unazisikia ziko real, zinafanya vizuri sana. Na hii hapa sasa ambayo tunaizungumzia The Odysseus, ambayo inakuja kuichallenge, sio kama yeye hataki kuichallenge The Odyssey ya Christopher Nolan, itafanya vizuri, budget kubwa, lakini yeye amesema kwamba mtu unaweza kuwa na wazo lakini hauna budget ya kufanya filamu hizi za blockbusters, lakini kwa kutumia AI na hivi vifaa unaweza ukalihuisha wazo lako lilonalo. So I can't wait kuona hii, na atatengeneza pesa kwa sababu hizi zinapendwa kama ambavyo nimetoka kusema. Hivi karibuni Marekani wameenjoy moja kati ya concert kubwa kabisa katika muziki wa hip hop, lakini wajua kwamba sio tu kwamba huku concert zetu zinachelewa kuanza, lakini wao pia kumekuwa na hiyo delay katika show hii ya Jay-Z. Sasa ilikuwaje? Ni kwamba pamoja na kwamba New York ilishuhudia usiku wa ajabu, show ya tatu ya Jay-Z Extra Innings iliyofanyika Yankee Stadium ilichelewa kwa takriban saa 3 baada ya tatizo la usalama kwenye mageti kusababisha maelfu ya mashabiki kubaki nje wakisubiri kuingia taratibu. Kwa muda haikujulikana kama show ingeendelea au ingefutwa. Mashabiki walikuwa ndani na nje ya uwanja, wengine wakiwa wamechoka, wengine wakikasirika, wengine wakiwa bado na matumaini. Dakika zikapita, saa zikapita, ilipofika karibu usiku wa manane kabisa, bado kulikuwa na sintofahamu. Lakini saa 6:21 usiku taa zikazimwa na Jay-Z akaingia. Alianza kwa mzuka Alianza na mzuka mkubwa kupitia Brooklyn Finest, kisha akasimama kuelezea kilichotokea. Alisema hakutaka watu wakanyagane au kuumia, akieleza kuwa kulikuwa na watu takriban 10,000 nje na waandaaji walitaka kuhakikisha kila aliyenunua tiketi anaingia salama. Kisha akatoa ahadi moja: show ingekuwa na maana kwa nini watu wameisubiria, yani worth the wait. Na kweli Jay-Z alitimiza. Usiku huo ulikuwa na surprise kubwa. Rihanna alitokea jukwani kwa performance noma baada ya zaidi ya miaka 2 bila kutumbuiza live na zaidi ya miaka 10 tangu ziara yake ya Anti ya mwaka 2016. Alipoingia kwenye Run This Town, uwanja mzima ukalipuka oyo. Lakini Rihanna hakuwa peke yake. Beyonce pia alirudi jukwani pamoja na wageni wengine kama Jeezy, Clipse, Usher, Pharrell Williams, Swizz Beatz, Fat Joe, Jadakiss, Jermaine Dupri, The Dream na Teyana Taylor. Setlist ilikuwa kubwa, nyimbo 45 ikigusa album za Jay-Z kama Reasonable Doubt, The Blueprint na The Black Album. Licha ya watu kuwa wamechoka, crowd iliendelea kuwa packed hadi saa 8 usiku. Usiku ulimalizika kwa fireworks saa 8 dakika 45. Jay-Z mwenyewe aliuita usiku huo one of those legendary nights. Na kweli licha ya kuchelewa, watu kupagawa na kukasirika, show hiyo ikageuka kuwa moja ya usiku mkubwa zaidi wa hip hop New York mwaka huu. So Jay-Z is being Jay-Z. Unajua, The King alithibitisha kwamba ni the best hip hop artist of all time. Wakati tunaisubiria kwa hamu sana The Odyssey, filamu ambayo tumetoka kuongelea namna ambavyo kuna filamu inayokuja ya AI. Matt Damon ambaye ndio mwigizaji mkuu amekuwa na wakati mzuri sana wakati akishoot filamu hiyo. So anaingia kwenye moja ya roles kubwa zaidi katika career yake. Kwenye The Odyssey ya Christopher Nolan, Damon anaigiza kama Odysseus, shujaa, mfalme, lakini pia nini huyu, mpambanaji, askari, warrior anayepambana kurudi nyumbani baada ya vita, akijaribu kufika kwa mkewe Penelope na mtoto wake Telemachus. Lakini kwa Damon, production hii haikuwa kama movie ya kawaida kwa sababu walizunguka maeneo mengi sana: Iceland, Morocco, Italia, Scotland, Ugiriki, huku akitumia IMAX cameras. Damon anasema experience hiyo ambayo ameipata ilionekana kama ni ziara, kutembea, expedition kuliko filamu. Ili kuingia kwenye mwili wa Odysseus, Damon alipunguza uzito wa hadi kilo 75 za misuli, akijenga mwili wa shujaa aliyechoka, aliyejeruhiwa, lakini bado mwenye nguvu. Production yenyewe ilikuwa ngumu sana, akiwa kwenye scenes za monsters wa Homer kutoka Cyclops hadi Sirens, Diamond alikumbana na changamoto za kiutendaji kubwa. Mvua ya bandia ambayo ilipigwa kwa nguvu kama injini ya ndege ya Boeing 737 na scenes ndani ya Trojan Horse kubwa iliyomlazimisha kukutana na kile kinachoitwa claustrophobia. Claustrophobia ni phobia ambayo ni hofu kali ya kuwa kwenye sehemu ndogo iliyofungwa au yenye nafasi finyu. Mfano, mtu anaweza kuogopa au kupanic akiwa kwenye lifti, chumba kidogo, handaki, ndege au sehemu ambayo anahisi hawezi kutoka kirahisi. Lakini nje ya screen, Diamond anaonekana kuwa kwenye ukurasa mwingine kabisa kwenye maisha yake, akiwa kama baba wa mabinti wanne. Amesema anaingia kwenye ukurasa mpya katika maisha yake, akijaribu kutumia muda wake uliobaki kabla wanaye wadogo hawajaondoka nyumbani. Amefanya mahojiano exclusive na jarida la People na amezungumzia kazi, familia, umri na utulivu wa ndani. Amesema sasa anajaribu kufikiria zaidi vitu anavyoweza kudhibiti na vile ambavyo hawezi. Kama Odysseus anayepambana na hatima yake, Diamond naye anasema anajifunza kukubali maisha kwa utulivu zaidi. Kwa mwigizaji ambaye amepata umaarufu mkubwa akiwa kijana kupitia Good Will Hunting, safari hii ya The Odyssey inaonekana kuwa alama ya hatua mpya, si tu kama filamu kubwa, bali ni kama reflection ya maisha yake yeye mwenyewe. Sasa tumalizie na habari hii ya kombe la dunia. Wafahamu kwamba moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni Argentina versus England. Je, England wataweza kufanya one of the biggest upset in football history? Yani wanaweza kuwaondoa Argentina ambao ni mabingwa watetezi katika mechi hiyo, ama historia itajirudia kwa maana Argentina itaingia tena kwenye fainali ama vipi? Lakini kuna mtu mmoja ambaye anatajwa sana katika kila jina linapotajwa la Argentina, Lionel Messi. Argentina na England zinakutana katika uwanja wa Atlanta kwenye fainali, nusu fainali kubwa, huku nafasi ya kwenda fainali ikiwa mezani. Na kama kawaida macho yote yako kwa huyu jamaa Lionel Messi. Messi amekuwa moto kwenye mashindano haya kiukweli. Amefunga mabao 8 mpaka sasa akiwa juu kwenye chati ya wafungaji pamoja na Kylian Mbappe wa Ufaransa. Argentina nayo imekuwa kwenye kiwango kizuri ikifunga mabao 3 kwenye kila moja ya mechi zake 4 zilizopita na kufikisha mabao 17 tangu mashindano yaanze. Lakini rafiki yake wa karibu na aliyekuwa mchezaji mwenzake Sergio Aguero amesema Messi hajali zaidi ya takwimu hizo. Kwa Aguero, Messi ni kiongozi wa timu na bado anaendelea kuwashangaza watu, lakini anachoangalia zaidi sio Golden Boot, kiatu cha dhahabu, sio rekodi binafsi, wala sio kuandikwa kwenye vyombo vya habari. Anachotaka ni timu kufikia malengo yake. Hiyo ndio tofauti ya Messi katika hatua hii ya karia yake. Anajua kuwa kila mechi inaweza kuwa historia, anajua kuwa kila bao linaweza kuvunja rekodi, lakini juu ya yote anajua kuwa kombe la dunia halishindwi na namba za mtu binafsi ama mtu mmoja mmoja. Argentina wanaingia katika nusu fainali hii dhidi ya England wakiwa na confidence kubwa. Wamefunga sana, wameonekana tayari, na Messi bado ndiye roho ya kila wanachokifanya. Lakini England nao wanajua wanakutana na timu ambayo ina mchezaji anayeweza kubadilisha mechi kwa sekunde moja tu. Kwa hiyo katika nusu fainali hii sio tu Argentina dhidi ya England, ni Messi dhidi ya pressure iliyopo, matarajio yaliyopo, ni England dhidi ya historia, na ni nafasi nyingine kwa Messi kuonesha kuwa hata akiwa kwenye kilele cha rekodi bado anacheza kwa kitu kimoja, kombe, au sio? So kama nilivyouliza awali, unadhani historia itaendelea kuwa vile vile? Argentina itaingia katika fainali kwa kuwafunga England ama England watachomoa betri? Hilo ndo swali ambalo watu wanasubiria litajibiwa vipi. Asante sana kwa kuwa nami katika Tano Kali leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turuwawizi. Endelea kufuatilia SnS, sehemu pekee unapopata habari kwa kina kama hivi.